Naitwa Captain Ali, kama nilivyojitambulisha mwanzo, ni afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Kwa madaraka yangu ni afisa utawala 202 kundi la vikosi iliyopo brigade. Niko hapa kumwakilisha mkuu wa kambi Meja Musa Hamisi. Kwanza nitoe shukrani kwa niaba ya afande, nitoe shukrani kubwa kwa maandalizi haya ya shughuli hii na kutupa heshima ya kutualika katika kuhudhuria hafla hii. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa TAMSIA niwashukuru sana kwa heshima hii mliotupatia. Jambo la pili, kama alivyozungumza mwenzangu wa chombo cha ulinzi na usalama, vijana wa sasa hivi ni taifa la kesho. Kwa hiyo mimi nijikite moja kwa moja kwa wahitimu ambao tunaotegemea kuwaaga leo. Niseme kwamba wazazi wameshatimiza wajibu wao katika kuwaendeleza katika elimu ya dunia na akhera. Na maana kama baadhi yao hawajaipata hiyo elimu akhera, basi najua elimu haina mwisho, wazazi watafanya jitihada hizi. Lakini wanafunzi wenyewe au watoto ndio wenye jukumu la kuyafanyia utekelezaji wa yale walioelekezwa na wazazi pamoja na walimu wa ngazi mbalimbali, yani walimu wa dini pamoja na walimu wa elimu yetu hii ya sekula, elimu yetu dunia. Ambapo katika haya wanafunzi wanatakiwa wajikite sana katika, wanaenda uraiani, wengine wanaenda kujiunga na elimu ya 5 na 6, wengine wataenda kwenye vyuo. Wazingatie sana mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, wazingatie nidhamu. Mwanafunzi au tunasema mtoto bora aliyepata elimu bora, nidhamu ndio msingi wa maisha yake na ndio nguzo ambayo itakayomsaidia katika kuishi na jamii yake inayomzunguka. Na hata katika idara mbalimbali za uajiri wanazingatia sana katika kipengele cha nidhamu. Lakini pia kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na uasherati. Hizi ndizo zitakazokuwa nguzo za maisha yao na itakayomuonyesha au ndio utambulisho wa mtoto ambaye aliyepata elimu bora. Kuna mifano halisi kidogo. Kuna baadhi ya watu huwa wana muonekano hasi au mtazamo hasi wa baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwamba vinatengeneza au vinatoa watoto wanapata nidhamu isiyo sahihi. Si kweli. Nidhamu na muonekano bora wa kijana unatokana na nyumbani kwake. Leo hii kama kijana anajua majukumu yake, anajua mipaka yake, hata huko aendapo atakuwa kijana bora wa taifa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme kwamba niwatakie kila la heri katika mitihani yao wanayoenda kuifanya, mitihani ya taifa, na huo ndio utakuwa mlango wa maisha yao wanayoyaendea. Wanasema kwamba kuna msemo wa mwisho naomba nimalizie. Wanasema kwamba elimu ni sawasawa na mtu anapokuwa kwenye kituo cha daladala, anayekuwa na nauli ambaye anasubiri usafiri. Tunasema kwamba huyo ana muda wote wa kuondoka, safari yake ikaenda. Huyo ni sawasawa na mtu mwenye elimu. Maana ile nauli yako mkononi ndio elimu yako uliyokuwa nayo. Yule usafiri maana ndio ajira au kujiajiri kwako. Maana muda wote utapata hiyo ajira au kujiajiri. Na mtu asiyekuwa na elimu au mtu asiyekuwa na mwanga wa elimu ni sawasawa na abiria aliyoko kituoni anasubiri usafiri, hana nauli, hana uhakika na safari yake. Kwa hiyo niwaombe sana yale ambayo mliofundishwa na walimu muyazingatie na mkayafanye vizuri katika mitihani yenu, na Mwenyezi Mungu awasimamie kwenye hilo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na kila la heri.